Tu kwa upole. Sababu ya kukuja huku ilikuwa gani?
Ilikuwa leo tu sahi sahi. Nilikuwa napita huku kwa barabara, nikasema tisipite huku bila kumsalimia.
Sasa kila mtu akikuja kwangu lazima mtu tukue tunaambia kila mtu anakuja kwangu, si ndio?
Kumsalimia. Okay, sasa to cut the story short, msichana wako amekuwa kisuspect uko na uhusiano na chali yake. Ebu confront them.
Abu imagine mam, nilikuja nikakuuliza mbona hapana, hakuna huyu ni nani, nauliza
Nimeuliza huyu ni nani kwanza unakuja uniletea story kwangu? Nauliza kwangu unaniletea kila mtu mwenye ukifikiria kuleta mtu unamleta huku kwangu.
si hadi huyu umemleta na anafanya nini huku?
Si huyu ni chali yako. Sasa ndakataa aje akikuja kwako?
The same same anafanya huko hadi mimi sasa nimekuja na best yangu na usiniletee mam.
Eh? Kwangu utakuwa unaleta kila mtu, si ndio? Hivyo ndo.
Hakuna.
Beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. Thank you guys for the love and the support yenye na receive from this side. I can see we are heading there, 20K subscribers. Tuendelee na hiyo pace kama kawaida. So, as you can see, tuko kwa streets, and what do we do kwa streets? Tuko huku ku clean. Tunakuja kusafisha, ku educate, to bring things to light and to entertain you at the same time. I have my guest with me here ambaye nitampea chance atuambie anaitwa nani na the reasons to why tuko na yeye hapa, si ndio? Hebu kwanza before that usalimie fans wetu pale
Okay, hi guys.
na utuambie unaitwa nani.
Naitwa Eve na the reason why tuko hapa leo is because like chali yangu amekuwa akinicheat na madhe wangu. Sasa today I have decided to know the truth. Na sasa hivi venye tunaongea I'm pregnant.
You're pregnant.
Yeah, I'm pregnant.
Chali yako okay, hebu nielezee chali yako amekuwa akifanya nini?
Amekuwa akidate mamangu at the same time ananidate.
Mumekuwa naye for how long?
Like we have like 3 years.
3 years. Na mamako anajua ni chali yako ama hajui?
Okay, in fact anajua ni chali yangu but ni kama anataka kunigongea bado sijajua vizuri.
Anajua ni chali yako? Oh. Ushaimconfront ukamuuliza kuhusu nini nini inaendelea ama nini ilikufanya ukaona ni kama wako na nini relationship?
Okay, kaa kumuuliza nishaimuuliza but obvious alikataa.
Both of them.
Yes.
Wote wakakataa hadi mamako.
Hadi mamangu alisema nothing is going in between them.
So hakuna alikusema hakuna kitu inaendelea.
Hakuna kitu inaendelea.
So saa hizi juu tunaenda place tunaenda kwa nani na tunaenda kuangalia nani?
Sahi like nimecall boy wangu ameniambia sahi ako busy hawezi patikana. So na sahi najua ako kwa mam.
Ako kwenu?
So tunaenda leo huko ndani ndo tumpate, tumshike yeye.
Kwenu. Aya, sawa, twende basi. Si utatulead tuoneshe ni wapi?
Sawa.
Haya. Na sasa mama yako unajua kama ako ama hayuko?
Okay, mamangu of course ako. Najua sahi ako kwa nyumba.
Okay. Sawa, kuja ni wapi? We? Si, ama kuna mtu? Kuna mtu?
Mama, poa. Sina kuna mgeni?
Niko na mgeni.
Kwani uko huku beba?
Kuna, okay. Sasa mambo.
Poa sana.
Poa sana.
Huyu ndo mamangu na ndo chali yangu.
Huyu ni demu yako?
Huyu ni demu yangu.
Na huyu ni nani?
Huyu ni rafiki.
Rafiki. So we ni friends na rafiki ya demu yako?
Si ndio?
Oh.
Hadi nashangaa wanafanya nini huku?
Hakuna.
Si nimekupigia umeniambia tuko busy. Na unafanya nini huku na huyu?
Si alikuwa ameniambia ati alikuwa amekuja kuangalia.
Alikuwa amekwambia hivyo na nimempigia simu ameniambia hapatikani.
Sasa unaniuliza swali gani? Unaniuliza swali gani? Unataka tufanye aje na huyu ameniambia anakuja hapa kukuangalia. Nilikuwa najua.
Hapana, hakuna.
Huyu ni chali yake?
Anakuanga chali yake.
So unajua ni chali yake?
Najua ni chali yake.
We, manzi yako alikuwa amekupigia simu?
Alikuwa ananipigia simu, nikamwambia mimi niko.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mugisha.
Mugisha.
Yes.
Mugisha ni jina yako?
Mugisha, Mugisha ni jina yangu.
Okay. Na huyu ni manzi yako. Akakupigia simu, ukamwambia nini?
Nikamwambia mi niko.
Uko wapi?
Mi niko.
Sasa hiyo ni swali gani unamuuliza?
Niko kwa
Unajua ni uko, unajua mtu akikupigia simu unamwambia uko specific place gani.
Unamuuliza sasa nini? Na mimi sikatai, si alimwambia hivyo na alikuwa busy.
Huyu mtu aliniambia ako busy huyu mtu.
Sikatai, unakuja je kwangu hata huwezi nisalimia. Umeona tu huyu bebe wako, si ndio?
Hapana, nashanga mnafanya nini huku na nimempigia nimeacha.
Umepata tukifanya nini?
Unajua nimeishi hakuna, nimeona kwanza venye umevaa mam.
Umepata tukifanya nini? Mimi nakuuliza. Sasa niko na rate wewe ndio utakuwa unaniambia venye nitakuwa navaa kwangu, si ndio?
Hakuna kuvaa, huyu ni chali yangu.
Nauliza hivyo, utakuwa unaniambia venye nitakuwa navaa huku kwangu?
Hapana mami, si vizuri. Unafanya nini huku hapa?
Si vizuri ndio nini?
Hata unaona nyamaza nyamaza nini hapa?
Sio vizuri ndio nini? Eh?
Mama, hapo kwanza nyamaza.
Usikuwa unaniongelesha hivyo.
Hakuna kukuongelesha.
Unajua nimekubeba miezi 9.
Huyu ni chali yangu. Imagine mama, hadi niko na ball sahi.
Usijaribu kuniambia hivyo. Unaniambia sasa hiyo inanihusu na nini? Si ni chali yako?
Huyu unajua huyu msichana ako na ball.
Hakuwa ameniambia.
Huyu chali yake hajakwambia mumeoana ama mnakalishanaga tu?
Hajaniambia pia yeye.
Yani huyu hadi boy tumeshapanga hadi venye tunaoana, tunamshanga nikimwambia kuja huku kwa mam ni muintroduce na kataanga, lakini uko na guts za kukuja kwa mamangu bila kasi huko huku.
Mimi ameniambia amekuja kukuangalia.
kiasi.
Si ananiangalia na nimempigia simu akaniambia ako busy.
Sasa ningefanya aje? Sasa mimi hiyo inanihusu na nini?
Hakuna kukuhusu kwanza mama, bwana uchange your skirt.
Hebu usijaribu kuniongelesha venye unaniongelesha. Umesikia wasichana?
Hakuna kukuongelesha.
Usijaribu kuniongelesha hivyo. Unasikia?
Mami tulia.
Hapana, hakuna kukuongelesha.
Uko kwangu, uko kwangu.
Niko kwako na huyu ni chali yangu.
Okay, we Mugisha.
Yes.
Hey.
Ebu kwanza nikuulize tu kwa upole. Sababu ya kukuja huku ilikuwa gani?
Ilikuwa leo tu sahi sahi. Nilikuwa napita huku kwa barabara, nikasema tisipite huku bila kumsalimia.
Sasa kila mtu akikuja kwangu lazima mtu tukue tunaambia kila mtu anakuja kwangu, si ndio?
Kumsalimia. Okay, sasa to cut the story short, msichana wako amekuwa kisuspect uko na uhusiano na chali yake. Ebu confront them.
Abu imagine mam, nilikuja nikakuuliza mbona hapana, hakuna huyu ni nani?
Nimeuliza huyu ni nani kwanza unakuja uniletea story kwangu?
Nauliza ulinisi
Nauliza kwangu unaniletea kila mtu mwenye ukifikiria kuleta mtu unamleta huku kwangu.
si hadi huyu umemleta.
Si huyu ni chali yako. Sasa ndakataa aje akikuja kwako?
Na amefanya nini huku? The same same anafanya huko hadi mimi sasa nimekuja na best yangu na usiniletee mam.
Eh? Kwangu utakuwa unaleta kila mtu, si ndio? Hivyo ndo nataka kumaanisha, si ndio?
Hakuna kuleta, nilikuuliza ama una date huyo boy ukasema nini?
Wewe msichana wewe, mimi si ni mama yako nilikuzaa, si ndio? Si ndio?
Sikataa ulinizaa mam, but heshima.
So utakuwa unaleta kila mtu, madam wewe ndo nani?
Okay, venye amesema mi ni rafiki yake.
So mtakuwa mnakuja huku kwangu vile mnataka, si hivyo ndivyo mnataka?
Ako na sababu yenye imemleta huku, madam.
Sababu gani?
Na tuna ubaya, ndio hiyo sasa nataka akuelezee.
So chali yako hafai kukuja huku kwangu, si ndio?
Anafaa kuja huku kama ameniambia mimi na tunakuja na yeye.
Ulikuwa umesema unakuja kumintroduce kwangu. Ulikuwa umesema unakuja sasa so juu amekuja.
Nimeishi, si nimekwambia mara ngapi wewe?
Hajai kuja huku mkiwa na yeye.
Hakuna, nimeishi kumwambia kuja na hajai kubali.
But amekuja akiwa peke yake.
Imagine
Na ukamuuliza
hadi niko na
Mimi nashangaa
akasema ako nini.
ball.
sana na wewe mtoto.
Boro, mi sikatai.
Eh? Eh? Mimi nashangaa na wewe.
Sikatai. Kwani ulitupata sasa tulikuwa tunafanya nini?
Hakuna kufanya.
Si story tu.
Okay, kwani we si Mkenya ama ni nini?
Story gani?
Hey.
Mi sio Mkenya.
Sasa pia lazima ujue tribe za kila mtu madam.
We
Mugwanda.
ni Mrwanda?
Madam nauliza swali, kila mtu lazima ujue tribe yake.
Yes.
Relax madam. Sisi hatuna ubaya.
Huko ni kwangu.
Huyo
Okay.
Ni kwangu na niko na right ya kufanya venye nataka kwangu.
anakuanga hivyo kisirani.
Huko ni kwangu. Sasa kila mtu lazima mjue tribe yake, si ndio?
Uko na right yako.
Okay, uko na hiyo venye amesema ni uko na relationship na uchali yake.
Mimi sina relationship naye.
Nasikia kwanza nikupige makofi kadhaa wewe.
Sina.
Makofi gani?
Eh? Mimi nashangaa sana. Nashangaa kabisa nini ulikuwa umekuja.
Unashangaa kwanza mbona uchange your skirt? Na kuona na hiyo skirt inaniuma wewe mam.
Sasa nimekuuliza vile
Wewe hadi si mama ya mtu, unawezaje date boy ya mtu hadi kama?
nilikuwa na mimi nani amekwambia na date chali yako?
Yes, anakuja huko anajuaje?
Nani amesema?
Kwani sasa uliona tuko tunafanya nini?
Nani amesema? Unajua wewe mtoto unani respect, si ndio?
Kama ni mgeni ungevaa ungejifunga hadi leso mam.
Si ndio? Sasa nafaa kuvaa venye nataka kama vile wewe vile unavanga tunguo tumefika huku nakuulizanga.
Si ungejifunga hadi leso unampea heshima.
Na unatoka ukienda nakuuliza.
Hadi kama mama ungejifunga leso.
Na huwa nakuuliza.
Hapana. Hapana.
Okay, madam nikuulize na si kwa ubaya pia.
Tusisumbuane mimi na wewe. Nimekulia hivyo vyote alafu kuja siku moja ukuje
Madam.
Kunilea hapa, huyu ni chali yangu bwana.
unirudishie maneno hapa. Eh?
Madam, wewe hebu tuelezee basi juu bibi huyu demu yako ako na ball, si ndio? Ulikuwa umeambia mamake huyu mdemu ako na ball?
Nilikuwa nimeshamwambia.
Mbona yeye alikwambia mkuje na yeye unakataa, lakini wewe unakuja peke yako?
Sijakataa,
Maybe rate iko imefika ile wakati
Relax
nimwambia hivi.
iko imefika.
madam, relax, relax.
Huko ni kwangu na niko na right ya kuongea
Hebu niambie.
Alinipigia simu akaniuliza ati uko wapi?
venye nataka.
Nikamwambia kiasi mimi niko busy, tutaongea baadaye.
Hata maybe alikuwa anataka kunisurprise.
Ndio maana amekuja sasa hivi huku akanipata tuko tunaongea na huyu. Na hakuna kitu nilikuwa nafanya.
Okay. Hakuna kitu inaendelea.
Hakuna, hata alikuwa amekuja kunielezea vile anataka kuwa msichana wangu.
Hakuna kitu inaendelea. Ndo sasa kuingia hivi.
Eh?
Hebu relax basi mami, nikuulize hivi.
Sasa sijui huyu maneno zingine anatoa wapi.
Other than hiyo kufikiria, ushai ni nini ingine yenye imekufanya ukafikiria maybe wako na relationship?
Hey.
Muulize.
Kitu ingine cha
Ama ushai ni nini hiyo?
kuna siku mama kuwa nilichukuanga simu yake na nilipatanga text zingine hazifai kwa simu ya mama.
Zake between yeye na nani na huyu Mugisha?
Between sasa hawa hakuna kwenda mama, mimi nakujua mam.
Oh, sasa unaendanga through simu yangu, si ndio? Nani alikupatia ruhusa ya kushikanga simu yangu kama siko?
Hakuna kushika, Nilipatanga meso zenye hazifai hapo.
Nilikwambia vitu zangu siku unashika venye unataka. Simu yangu unashika bila kuniambia.
Acha maneno mingi, nishaona text.
Acha
Wewe msichana wewe, simu yangu siku unashika venye unafikiria.
Nishaona mam.
baby, acha kumwekelea makosa. Huwa ana makosa.
He?
Hey.
Makosa gani? Wewe hadi kama ni mamako, hadi kama ni babako nimeingia amevaa short. Sasa anaweza anafaa nipe nini? Anipe hadi heshima.
Respect.
Nimeingia.
Ni ukweli si uongo.
Hey. Mimi sasa mtanikazia vile nitavaa kwangu.
Message una chat nadi na boy wangu. Mami, hiyo ni aibu.
Walikuwa wanaongelelea nini?
Nimekuuliza simu yangu na ulikuwa unashika ya kazi gani?
Ati sijui, ati sijui tupatane leo, sijui ati babake hayuko.
Eh?
Like babangu anafanyanga kazi
Baba yako sasa hayuko.
Eh.
mbali. Ati babake hayuko kuja.
Nakwambia mimi simu yangu nilikwambia usiku unashika, si ndio?
Ni ukweli
Na
Hakuna nini mama.
madam?
niliishi kukukataza simu yangu, hakuna kitu kama hiyo.
Mugisha, unajua umenyamaza hapa na umekosi yote.
Yes. Eh.
Sasa sijui utaambia demu yako nini juu already hata tumepata mmefunga mlango. We don't know ni nini mlikuwa mnaendeleza, but tumepata mlango imefungwa.
Abu atuambie.
So uko in a better position kutuambia ni nini inaendelea.
Si ndio maana sasa nimeshituka.
Unashtuka nini?
Juu sasa huyu nilikuwa nimwambia hivi kiasi, wakati alikuwa ananipigia kwa simu, nikamwambia kiasi mimi nimeshikiliwa kitu kidogo, acha nikuje.
Lazima kila kitu explainiwe hapa. Mimi unajua mnanishangaza na mko kwangu.
Si ndio tukue Madam, unajua mimi hapa nimekuja, mimi si nimesema nimekuja kuleta msichana wako ajue ukweli.
Eh? Hakuna ukweli yenye kwa hapa. Alikuwa amekuja kuangalia huyu msichana.
Kwani alikuwa
Akiniambia venye anataka kumuoa. Sasa mimi hii ingine anataka kumuoa.
Alikwambia anataka kumuoa?
Sasa ningefanya aje?
Abu tulia.
Si nilikuwa nimsikize kama kijana wangu.
Abu tulia. Abu, kijana wako. Hey, amekuja kuniona. Mimi nimempigia kama angetaka kuja kuniona.
Alikuwa anataka kufanyia kama surprise. Ulikuwa unataka ikuwa aje?
Hivi ndo surprise zinakuanga.
Hey, wewe kwanza nani alikwambia ukujange kwangu bila kuniambia? Nani alikuwa si ulitokanga ukaenda bila kuniambia?
Huku ni kwetu, huku ni kwetu, huku ni kwa baba, huku ni kwa baba, huku si kwako.
Si ulitoka bila kuniambia? Ulitoka bila kuniambia na unakuja huku bila kuniambia.
Huku ni kwa baba. Huku ni kwa baba. Sifai kukuja ati nikibishabisha na bisha nini?
Baba yako ako wapi sahi? Ako wapi?
Kwanza nampigia.
Si uende umpigie, enda umpigie na nimekwambia usiku unakuja huku kwangu bila kuniambia.
Nampigia.
Nimesema usiku unakuja kwangu bila kuniambia. Huko ni kwangu, sio kwetu. Kwangu. Ati ukifikiri ukitaka ukienda unakuja kwangu usiku. Nimekwambia usiku unakuja kwangu venye unafikiria. Unaniambia unanipigia simu.
Kuna kukupigia.
Toke kwangu.
Ati nitoke.
Nimesema utoke kwangu.
Nitoke wapi?
Nimesema utoke. Wewe unajua
Niache,
Kiasi.
tumezoea kusumbuana mimi na wewe.
sitoki huku. Sitoki huku.
Kiasi.
Madam, wacha vita.
Sio vita
Wacha
Wacha vita.
nini?
vita.
Sio vita nini?
Sio vita. Sio vita.
Nimesema atoke kwangu. Ama sio hivyo nyinyi
Si wache aseme
Sitoki.
wote mtoke.
no, si wache.
Nasema sitoki.
Nimesema nyinyi wote nimesema nyinyi wote mtoke kwangu.
Sitoki kama ni wewe unatoka.
Madam.
Huku kwangu
Asitoke.
Sitoki.
utakuwa unakuja venye unataka.
Kwa mimi si wanaume wenye unaletanga huku mam.
Nimesema
Tulia,
Acha
haya, haya.
tulia.
nikwambie huyu mtu mama babako kazi sahi.
Eh.
Huyu mtu analetanga wanaume huku hata si mmoja,
Oh, unajua mimi ushaifukuzwa
Tulia,
niache.
school fees.
Nishamwambia.
Ni
Ushaifukuzwa school fees. Ushaifukuzwa school fees.
Kwani unamlipia school fees na wanaume?
Eh? Babako nini anajua unakulanga? Hizi nguo umevaa nani babako ndiye anatumanga pesa?
hakuna pesa na sasa wanaume ndio
Unajua nini?
tulia,
Unajua nini?
watanilipia school
msipigane.
Ah,
fees mam.
Ah,
Wanaume wanashindanga huku kila
ushaifukuzwa school fees.
ah, ah.
saa, mimi unaniambia nene nilale
Ushaifukuzwa school fees.
Tulia,
Hebu wewe niwache.
ati
msipigane.
Hii ni issue yangu mimi na msichana wangu.
Sawa.
Hebu usijaribu kunishika.
Acha niwasikize. Acha niwasikize.
Unanisikizia nini?
Ni shida gani iko katikati?
Huyu mtoto sasa anaanza kuni disrespect hapa.
shida gani unani unauliza shida wewe?
Baby, ni shida gani iko?
Shida gani unauliza wewe? Hebu niache.
Lazima niulize kama ni vita sasa inataka kutoka, inafaa sasa niulize.
Haya.
Lakini si wewe ndio umeleta hii vita yote Mugisha.
Sawa, acha itulie.
Sasa inatuliaje? Okay, huu msichana wako amesema si mara ya kwanza kuleta wanaume kwa nyumba.
Eh.
Mimi mtakuja kunisomea kwangu.
Hata si mmoja ama wawili.
Mnajua hivyo?
Huyu mtu analetanga wanaume huku.
Nimekuuliza, unaendanga na shopping shule, si ndio? Si ndio?
Sitaki kujua.
Kiatu at every term nambaia kiatu mpya.
Okay, niko na swali.
Hajuangi kwenye pesa inatoka.
Let me ask. So wewe una msichana wa shule?
Hai?
Ah, bado.
Juu nasikia uko shule?
Na imagine anasema ako na mimba.
Si niko shule.
Uko shule na uko pregnant?
Si ni kazi huyu mtu aliniambia ananioa.
Hey, utaniambia we msichana vizuri. Utaniambia vizuri.
Okay, ngoja madam.
Eh?
Wewe umekuwa ukijua hawa wako in a relationship, right?
Sikuwa najua, ndiye alikuja kuniambia vile alifunga midterm.
For 3 years wamekuwa kwa relationship.
Hakuwahi niambia, nakwambia madam. Ndiye amekuja kuniambia sasa hivi anajua kuna mimba.
Na huyu mlijua ni ya wapi?
Huyu tu tulipatana naye kwa barabara tukajua. Mimi hata sikuwa najua hata ni chali ya mtoto wangu.
Na ulienda kumuuliza kwa nini ako na ball na ako shule na hakai kwa nyumba?
Sasa hata nikimuuliza hanijibu, ananijibungi.
Acha
Unaona venye anaongea hapa hivi sai rude. Unaona vile hata anisikizangi, huwa anisikizi.
nikwambie kitu iko. Unaona huyu mama, hata si mamangu in fact, aliletanga wanaume kwa hii nyumba, akaniambianga aje hivi enda ulale nje, enda ulale kwa beshte yako. Sasa mimi juu nilikuwa na chali in fact nikaendanga nikalala huko. Sasa ndo hii kitu ika happeningi.
Oh, sasa umeamua kunianika mpaka kwa watu, si ndio?
So
Unakuja Na beshte yako unakuja
Unaletanga.
Hebu relax.
kunianika venye unataka, si ndio?
Unaletanga.
Akileta wanaume anakwambiaga usilale huku, enda ukalale kwa mabeshte
Hey.
Eh,
yako.
Yaani unaweza lea mtoto akuja kupanda kwa kichwa.
ananiambianga nene nilale kwa beshte yangu.
Mama Eve, Mama Eve, atakosaje kupata ball kama we mwenyewe ndo unamtoa kwa nyumba, unamwambia ende akalale nje kwa mabeshte wake?
Naona hivyo. Eh? Sina mtumanga kwa wasichana wenzake.
Na unajuaje anaenda kwa wasichana?
Obvious huyu msichana ni mkubwa. Siwezi leta mtu mkubwa hapa. Unajua watu wakubwa lazima wafanye vitu zingine. Lazima nimwambie atoke aende.
So uko na bwana na bado unaleta wanaume wengine kwa nyumba.
Sasa wote wanalipia mtoto school fees. Huyu mtoto hajaifukuzwa na shule.
Na huyu mbona umekubaliwa kakuwa kwa uhusiano?
Sikuwa najua. Sikujua mimi.
Huwezi ka
Mulijuana na yeye for how long? Juu huyu amekuwa akikwambia mkuje kwao unakataa. Si ndio? Ukweli uongo?
Ni ukweli.
Mbona ulikuwa unakataa?
Nilikuwa nakataa sasa, unajua we ukiwa mwanaume ukikuwa na shida inafaa sasa utetemeke kiasi, si ndio?
Shida ilikuwa wapi?
Juu nilimpea huyu msichana mimba, mimi mwenyewe nimejileta huku kwa mamake.
Wewe na unapatia msichana wangu mimba na huwezi niambia, eh?
Alileta. Kujileta si ungeniambia unakuja.
Unapatia msichana wangu mimba, unajua vizuri si kukuonyesha picha ya msichana wangu. Wewe mbona hukuniambia huyu unamkatia?
Unajua wewe
Kwa nini hukuniambia?
sikukwambia sasa, shida ilikuwa hiyo.
Kwa nini hukuniambia wewe mpaka sasa yako
Haizi
Unaona
na mimba?
kuambia na kuna kenye mnapeananga,
sasa leo,
So
haizi kuambia.
Nini yenye tunapeana?
kumaanisha mko na relationship.
Tunapeana nini? Eh?
Nini?
Tunapeana nini? Tunapeana nini na kuuliza msichana?
Si ndio sasa tunataka tujue.
unajua kabla sijampea mimba si ulikuwa rafiki yangu, si ndio?
Hey, nini? Kwa nini hukuniambia unakatia msichana wangu ama mko na uhusiano yoyote na msichana wangu?
Si ndio maana
Juu uko na
Na nilikuwa nakuuliza wewe uko hii niambie huyu msichana mko kia.
sasa
mumejuana for how long nyinyi kwanza?
Si tumejuana kutoka kitambo. Si hata sasa kama tu marafiki.
Kama marafiki. Na huko unajua huyu ndo ana date msichana wako.
Hakuwahi niambia madam. Mimi hakuwahi niambia kitu kama hiyo. Na hadi mimi nishaimuonyesha picha ya mtoto wangu.
Mumekuwa mkilala pamoja?
Hapana. Nalala aje na mtoto wangu? Huoni kama wewe ni mtoto wangu nitalalaje na yeye?
Mogisha,
yes.
Eh?
tuambie ukweli, what has not been happening?
Eh?
Acha niwaambie kitu kweli. Huyu tulikuwa mwezi wa January, alikuwa rafiki. Tulipatania na huku huku kwa kazi. Unapajua? Nikamwongelesha vizuri, nikaona sasa huyu madam anaweza kuwa mtu mpole, tunaweza fika huku na huku huku mbali. Akakuwa rafiki kufika huku, kumbe niliona sasa alikuwa anatembea na msichana wake vile nilikuwa mimi nataka msichana wake.
Huyu sasa.
Huyu akumwambia huyu mimi nataka nipende huyu msichana, si ndio?
Aha.
Unanielewa? Juu sasa huyu msichana yuko na wakati alinipigia simu
Wewe mbona hukuniambia unakatia msichana wangu?
sikukwambia,
Kwa nini?
Kwa nini?
nilikuwa najificha
Unajificha nini?
Kwa nini unajificha?
juu alikuwa wa shule.
Unajificha nini? Nini inafanya ujifiche?
Unajua sasa kuongelesha msichana wa shule hiyo
Eh? Ungeniambia vitu zingine hata zingeifanyika. Ungeniambia, ungeniambia.
ni makosa sasa
Zishafanyika, si
Nini
iko.
ndio?
inafanyika? Nini inafanyika?
Zishafanyika, si ndio?
Nini inafanyika?
Hadi zishafanyika, si ndio?
Nini inafanyika na kuuliza? Nini? Kukuja tu huku kwangu, si umenipata kama amekaa chini.
Kuka kama ni mgeni angekaa huku, mama ukae huko.
Huku uone anachomwa na jua. Nilikuwa nimemwambia kae hapa juu hata ameniambia ni mgonjwa.
Okay, ni nini hiyo mlikuwa mnaongelelea hapa kwanza?
Eh? Alikuwa ameniambia anataka kukuja kuoa msichana wangu. Hivyo tu.
So hata huku unajua huyu ndo chali yake, lakini wewe umejua ni msichana na ni rafiki yako.
Venye amekuja nikamwonyesha picha akaniambia huyu ni msichana wangu. Anataka kuoa msichana huyu wangu. Sasa mimi nikamwambia ni sawa, ningefanya nini madam? Hakuna kitu kingine.
Wewe tulikuwa tumepanga nini na wewe kwanza?
Hey.
Tulikuwa tunapanga tunaenda wapi?
Mimi sijui nini tunashinda tukiongea hapa.
Tulikuwa tunapanga sasa tuende huko Nairobi.
Eh? Sijui nini yenye mnashinda mkiongea. Tunaongea kuhusu nini?
Nairobi. Sasa huyu mama ameingilia wapi?
Eh?
Umeharibu kila kitu. Sasa mimi nitafanya nini?
Sasa nini imeharibika?
Nimeharibu.
Mimi siwezi kubali mtu kama wewe unioe.
Nini imeharibika?
In fact nishajua ukweli. So
Sasa unaolewa ukiwa shule? Unaolewa ukiwa shule?
Wewe mlikuwa mna negotiate.
si mimi narudi shule nikiwa na mimba.
Tulikuwa tunaongea venye unataka kuolewa juu sasa kama uko na mimba.
Nikipata mtoto nitarudi shule.
Nani akusomeshe?
Period.
Nani akusomeshe?
Unadhani tu ni unaweza nisomesha?
Haya, madam, hebu sikia vile huyu mtoto vile ananiongelesha.
Okay, make me understand.
Eh?
Mogisha, make me understand. Huyu
Yes.
Mimi nashangaa, nashangaa.
dem amekuja hapa na kitu moja.
Hai?
Wewe unalala na mama yake. Mama yake hata ni sawa, ni sawa.
Hakuna kitu kama hiyo, sisi hatulali na
Lakini kulingana na venye Eve anasema huje ukilala na mwanaume mmoja tu.
Eh. Haimaanishi ati silali ama nalala na huyu na huyu, lazima nikuwe nalala na huyu kijana. Mimi siwezi.
Okay, sioni any difference there kwa sababu you didn't know anadate msichana wako.
Madam, hata umekuja kwangu uanze kuniona vile mimi unasema facts gani?
Niko hapa nasema facts venye kuko.
Umeshainipata?
Uko na bwana?
Madam please. Madam.
Uko na bwana, si ndio?
Bwana niko na yeye na hayuko karibu.
Na sasa akijua what is happening,
Hayuko karibu. Hayuko karibu.
ama we you don't talk to your father.
Atajua, atajua.
Unaona ukimwambia unahama huku kwangu.
Naongeanga na babangu.
Wacha nikwambie.
Okay, naongeanga na babangu. Ni kitu yote ki happen kwa hiyo nyumba namwambianga.
Wacha ile siku yenye babako atakuja kuniuliza utajua ujui wewe.
Nione tu hivi.
Sinamwambia.
Sawa, ukuje umwambie, utaniambia.
Hey. Siwezi kubali uniharibie hadi uniharibie mtu wangu na uongoje mimi na ninyamazie na ngea, lazima nichome.
Nini yenye nimekuharibia? Sa mtu mwenye anashinda akikuita babe, umesikia mimi akiniita babe? Umesikia? Si unasikia anakuita babe?
Babe si kitu. Maybe mlikuwa mnaita bita nitozo mabebu zenu hapo.
Hujawahi sikia mimi nikimwita baby?
Hey.
Mimi nashangaa huyu mtoto nilimtoa
Hujawahi?
Najua aje mlikuwa mnaitania hapo.
wapi? Mimi nashangaa nilikutoa wapi mimi?
Kwenye ulinitoa.
Unajua hivyo?
Hebu tuambie ni nini inaendelea, Mugisha.
Hey.
Juu umenyamaza hapo ni kama unatetemeka na una sweat.
Acha.
Tuambie what is not happening.
Mimi kwanza nasikia nimpige makofi huyu.
Kwani mwanaume sasa mimi ikiwa mwanaume naweza tetemeka aje?
Ah, nakuuliza mtoto wangu ulikuwa unafanya na
Si basi utuambie ukweli, ni nini
Acha niwaambie
yeye nini?
inaendelea?
ukweli.
Nini yenye ulikuwa unafanya na huyu mtoto wangu?
Utulie baby, utulie.
Ntulie nini?
Utulie.
Ntulie nini?
Nauliza, sasa unamwambia tulie tulie nini?
Sawa,
Eh?
Hoi.
mimi nilikuwa
Eh? Sasa umeamua kuharibia mtoto wangu shule, si ndio? Hata rudi
sawa.
Kwanza sijui hata niona simama simama hapa wewe.
shule, si ndio?
Kwanza tu unafaa uko umeenda.
Nauliza, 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 umeamua kuharibia mtoto wangu shule, si ndio?
Huyu hata ukitaka mama bungo za
Eh?
Hapana.
mpige.
Nauliza, acha kuniambia hapana.
Situlie.
Nauliza hivi, kwa nini unaharibia mtoto wangu shule?
Kiasi.
Kiasi ndo kusema nini?
Kiasi
Mimi nauliza hiyo wakati ulikuwa unafanya hivyo, ulikuwa unajua maneno ya kiasi?
kwani ni vita iko?
Na kule, oh, uoni kama wewe ni mtoto wangu? Nauliza,
Uliza.
Atema ni vita.
uoni kama wewe ni mtoto wangu? Eh?
Tulikuwa tumeshaelewana, si ndio?
Nini yenye
Tunaelewana.
Baby,
mnaelewana?
Hey.
si ukweli?
Mnaelewana bila mzazi?
Babe what?
Madam, hebu sikia huyu.
Si amesema anamuita ni baby, si
Anaelewana bila mzazi?
Kwani sasa unajua ni nini sasa ilinileta hapa kwako?
anamuita baby.
Mimi sitaki kujua nini, nakuuliza mbona
Binafaa sasa
Ni nini kilikuleta hapa?
umeharibia
nilikuwa nimekuja sasa kumwambia shida ilikuwa kwangu.
nini yenye ilikuwa imekuleta huku?
Ilifanyika.
Shida gani?
Shida mimi nilikuwa nimeshapeana mimba huyu msichana alikuwa wa shule, si ndio? Nikakuja sasa kwa mama yake, kwa mama huyu
Hiyo conversation yote tumeongea hapa, mbona hukuniguzishia hivyo sasa ndio unasema? Mbona? Sasa ndio unasema?
Hata anataka hata kitu nataka kujua
Eh?
si ndio sasa wale
ni ati
Nini?
yeye
Sasa hii ndio unasema, saa hii
anakatanga tukuje huku.
sio sahi.
tu ati mtoto wangu amekuja hapa.
Ni kukataa na kataanga ama reason ya wewe kutokuja huku inakuanga gani?
Eh? Mimi nashangaa sasa huyu kijana ni kama
Nimekuja sasa kwa hiyo kesi.
Juu saa hii huyu msichana si mumedate for 3 years.
ananipanda kichwa.
Miaka 3 hiyo yote, juu saa hii ako na mimba ya mwezi moja. Hizo miezi zingine mbona huko unataka kukuja?
Nilikuja sasa huyu hajawahi mwambia, yeye hajui.
Nakwambianga sina kwambianga wewe tukuje tuone mamangu. Unaniambianga sijui ni I'm busy, I'm busy, niko kazi, niko kazi what?
Nimeshakwambia hivyo kweli?
Sasa hata huwezi jua ushainiambia moja iniambia.
We, hii maneno yote acha kushinda mkibishana na mtoto wangu, nauliza aje, mbona
Sijawahi.
Mtoto wako.
unipatia mimba?
Abu kwanza nyamaza wewe mwanamke, mimi si mtoto wako.
Eh? Unaona venye unaongea? Mimi tu naenda kuendea hospitali, acha vile unaongea hivyo. Mimi tu huyu. Sawa, acha tuone hiyo vile unaringa hapa, tuone vile nani atakusaidia. Ni sawa.
Mugisha,
Hata uende
Yes.
hebu try to explain to us what is not happening, because hapa umekuja kupiganisha hii familia.
wapi, mzazi ndio utarudi kwake.
Sijakuja kupiganisha bado.
Haya, tuambie ni nini inaendelea.
Acha niwaambie hiyo shida itaisha tu saa hii.
Kivipi?
Itaisha aje?
Kivipi hivi? Unajua mimi ni mwanaume, si ndio? Nimeshapeana mimba, mimi sikatai kama nimeshampeana mimba. Na vile ni wa shule. Sikatai, umenielewa?
Mimi sijakuelewa.
Ni vile mimi sijakwambia sasa kama
Juu tumekaa na hapa hivi almost 2 hours na hakuna kitu umeniambia
2
ni vile mimi
maneno ati ya nini.
hours.
The last call ulimpigia ilikuwa saa ngapi?
Si nimempigia tu sasa hadi 1 hour bado like iko imeisha.
Haikuwa imeisha, akakwambia hayuko.
Akaniambia ati babe, ati I'm busy. Eka say ati I'm busy.
So mlikuwa mnaongelelea mambo ya venye umempea mimba.
tulikuwa tunaongelea hiyo
Huyu hata hujamwambia, anasikilia hapa saa hii na msichana wake.
Hajaniambia. Sasa hii ndio nasikizia hapa. Mbona unajaribu kudanganya?
umesikilizia tu hapa?
Si wewe umesema hivi hata mtoto wangu anakuja kuniambia ati yako na mimba. Nilikuwa najulia wapi?
Hapana.
Eh?
Ulikuwa unajua hata mko mnajua anakuja.
Hiyo masaa yote tumekaa hapa hata hakuna kitu, hata hujaniambia kitu yoyote.
Story haijawahi isha.
Story haijaisha for 2 hours.
Haijawahi shita sasa.
For 2 hours.
Mimi sijui hadi nasikia nianze tu
Hapana.
Eh?
na wewe kwanza wewe mwanaume huyu.
For 2 hours.
Nasikia tu nianze na wewe nikupige tu makofi zingine hapa, hata sijui unafanya nini huku.
Mimi unanishangaza.
Unafaa kwanza umetoka huku. Kwanza bwana angalia simu ya huyo mama, upate huko vitu zimejaja huko.
Simu zenyu ziko wapi? Nikiuliza uko na simu?
Mimi niko na simu.
Madam uko na simu?
Ah, mimi sinanga. Sinanga simu.
Tunanga simu.
Una simu aje?
Mimi sinanga simu.
Okay, Mugisha, simu yako iko wapi?
Mimi niko
Juu saa hii ukweli yenye huyu msichana amesema ni kuna kuwaga na conversation between you two. Now that's what we want to check. Sawa? Utusaidie simu yako na utusaidie simu yako. Si hakuna kitu mnaendeleza?
hakuna.
Hakuna.
Si amulali pamoja? Amulali pamoja.
Hatulali pamoja.
Aya, leteni simu zenu.
Mimi sina simu.
What do you mean una simu?
Sinanga simu.
Hey, ati anaga simu. Una simu nini? Si uko na simu mam?
Yaani huwezi niamini mtoto wangu.
Abu peana simu mam.
Mimi huwezi niamini.
Tusikosane tafadhali.
Huwezi niamini nikikwambia sina, mimi sina simu.
Patiana simu. Patiana simu mam.
Mimi sina simu.
Sasa una communicate giaje kama una simu? Mugisha, tupatie simu yako.
Naombanga.
Kwani ni nini unataka kuangalia kwa simu yangu?
Nimesema nataka mprove kwa huyu msichana hamulali na mama yake.